Dozen Selection.
Interview yangu ya mwisho mimi na wewe tulizungumza kuna zile mada za kwamba ma-dancer nyie hamchezi nyimbo za wasanii wa Kitanzania. Ukanijibu kwamba hawatoi nyimbo za kuchezeka na maana tunacheza nyimbo za nje. Sasa hivi vipi, wanacheza fresh kabisa?
Yeah, nyimbo zipo na unaona dancing zinafanyika na watu hivyo hivyo tunaendelea kupambana nazo. Yani sio kwamba hawatoi, walikuwa wanatoa, but unakuta nyimbo moja ina take so long ili mtu mwingine atoe, unakuta miezi mitatu minne, yani hamna nyimbo ya kuchezeka. So inakuwa hivyo, but so far now tunaruka.
Wewe kucheza nyimbo ya msanii si mpaka ulipo sasa ndugu yangu?
Yeah, sometimes nalipwa, mostly nalipwa, lakini kuna nyingine huwa unakuta umeipenda nyimbo huwezi kumfikia msanii wala msanii hawezi kufikia wewe, unajikuta tu una vibe. Yeah.
So, unapofanya ile kama sawa ni vibe na afu mwisho wa siku ukaona uliyemfanyia hata mwenyewe atoe hata comment yoyote, unajisikiaje?
Inauma tena sana, inauma sana sana sana. I think nishaongeleaga kitu kama hichi. Nikasema hivi wasanii at least umeona dancer amefanya nyimbo yako kwa upendo tu, haujamuomba, amefanya tu kwa ajili ya kusupport, and then unakutana na video yake unaipost hata kumtagi tu. That's bad. So inauma.